Karibuni darasani. Leo nitakufundisha ni jinsi gani ambavyo utaweza kuweka dawa. Dawa natumia ni ya MOVIT, lakini dawa nayotumia ni Super. Nywele za mteja wangu mimi ni ngumu, kwa nitaenda kutumia dawa ambayo ni Super, lakini ni no base. No base nikiwa inamaanisha kwamba sitotumia base. Nitatumia tu hii hair food ya MOVIT, nitapaka katika line ya nywele ya mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Okay, baada hapo gawanya nywele zako katika mafungu ambayo ni matatu, upande wa nyuma moja na upande wa mbele yatakuwa mafungu mawili. Twende katika dawa yetu. Nitachukua hair relaxer yangu ambayo nilikuwa pale awali ambayo ni Super. Nitaenda kuanza kupaka katika nywele ya mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Unapopaka dawa yako kisha umevaa gloves vizuri, lakini pia jitahidi mteja wako awe na taulo kama hivi ambavyo unaona. Mbali na hapo, unapoenda kupaka dawa tumia kichana kidogo, lakini ninachotaka kukusisitiza ni kwamba usiende kupaka dawa direct kwenye ngozi ya mteja wako. Hapana. Acha nusu inchi kama hivi ambavyo unaona, alafu baadaye mbele nitakuelekeza ni kitu gani ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya. Jitahidi nywele ya mteja unapoweka dawa mkono uwe sharp. Sasa usiache nywele mpaka ikaja mwisho wa siku umemaliza kabisa kumweka dawa mteja, nywele inakuwa iko over process, nywele inakuwa imezidi. Tunaelewana? Kuna wale wateja wengine mnaweza kukutana nao na kuambia, mimi hata ukiniweka dawa ikikaa kichwani siku ngapi mimi nywele yangu haizidi. Hapana. Jitahidi kufanya kazi in professional way. Tunaelewana? Kama dakika zetu ni 15 kuweka dawa, basi tutadili nazo ni hizo hizo. Hata mteja akwambie mimi hali yangu hata ukiniacha dawa muda mrefu ndio itashika, hapana. Iwe muda mrefu itashika, iwe muda mchache pia itashika. Lakini tunachozuia ni ile over process. Tunaelewana? Haya, wakati naendelea kuweka dawa yangu, naomba nikukumbushe kwamba kuna wale ambao mnatamani kuja kujiunga na mafunzo yetu. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Tunafundisha mambo mengi. Tunafundisha kuseti, tunafundisha kuweka dawa, tunafundisha kusuka, tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Kama utakuwa na swali na chochote, basi utakuwa na uwezo wa kuniandikia hasa katika upande wa comment hapo chini. Tunaelewana? Na kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe kwa wale ambao mtahitaji product ambayo nimeitumia mimi, una uwezo wa kufollow page ya MOVIT Product TZ, ipo Instagram, ukaweza kujipatia bidhaa yako. Lakini pia zipo madukani, maduka yote zina uwezo wa kupatikana. Sasa baada ya hapo tutakwenda kuimix sasa ile nywele, tutaenda kuichanganya kuanzia upande wa chini, alafu tutaanza kuichana kuanzia upande wa chini. Kwa ile nusu inchi ambayo tuliacha tutakuwa tunaichana direct. Kitu kingine, kama ukiangalia nywele yangu mimi mwanzoni kabisa upande wa juu huku hakuna dawa yoyote ambayo ilikuwa imefika. Sawa? Kwa hiyo wakati ninavyochana nitakuwa napitisha kichanuo changu mpaka mwishoni kabisa huku, hivi ambavyo unaona. Sawa? Tachana tachana, alafu nenda nitachanganya. Jitahidi mikono iwe sharp. Kama umeamua kumweka mteja dawa, mweke dawa, sio unamweka mteja dawa huku umemwacha unafanya vitu vingine. Hapana. Tunaelewana? Baada ya hapo tutaenda kuosha. Kwenye upande wa kuosha nitaenda kuanza na maji, lakini pia nitaenda kumalizia na neutralizing shampoo. Sawa, neutralizing shampoo itanisaidia mimi kuondoa chemical katika nywele ya mteja wangu, itanisaidia kuimaliza ile dawa yote. Unapomwosha mteja inatakiwa ile dawa yote iishe, isibakie kichwani. Inapobakia kichwani ndio ile muda unakuta mteja unamwacha nywele zinakuwa kama zinakatika. Sawa? Kwa hiyo osha, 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 osha vizuri. Baada ya hapo sasa tutaendelea na prosesi nyingine. Sawa sawa. Kitu ambacho naenda kukifuata hapa, utakuwa na uwezo, una option mbili. Either uanze kwa kutumia hii leave in conditioner ambapo unaiona. Sawa, au utakuwa na uwezo wa kutumia hair pink lotion. Sawa. Kwa nitaenda nita apply kidogo kwenye mkono wangu, alafu nitakwenda kupaka kichwani kwenye nywele za mteja wangu kama hivi ambavyo unaona. Then utakuwa una massage tu vizuri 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 vizuri, alafu baada ya hapo tutakwenda kuendelea na process nyingine. Kwa hiyo mteja atakuwa na uwezo wa either kuseti nywele yake kwa kutumia roller na kuingia kwenye dryer, ana uwezo wa kublow dry. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Na unapochana tumia chanuo kubwa kama hili ambalo unaliona. Sawa sawa. Okay. Hivi. Sawa. Aya, baada ya kuchana vizuri kisha unachana nywele zako kote. Ni tachana zote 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 kabisa. Na muda wote hakikisha mteja ana taulo kwenye mabega yake ili maji yasije yakamdondokea. Kuna hii pink ambayo ni moisturizer lakini ni hair lotion. Tutaenda kuitumia kutoka Movit pia. Teka kidogo tu mkononi alafu tutaenda kupaka katika nywele za mteja wako kama hivi ambavyo unaona. Sasa process itakayofuata utaangalia wewe. Kama mimi leo sijaweka rollers, lakini next time nitakufundisha jinsi gani ambavyo utakuwa na uwezo wa kuweka rollers, lakini pia nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo utakuwa na uwezo wa kutumia blow dryer. Sawa. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kutumia blow dryer langu kama hivi, nitakuwa na blow dry ile nywele ya mteja wangu hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Blow dry vizuri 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 vizuri. Okay. Sawa. Yeah, kwa hiyo itachukua muda kidogo, kwa hiyo ni wewe tu na mteja wako. Ukishamaliza, twende sasa turudi kwenye hair food ambayo itasaidia kuipa nywele yetu nuru vizuri, lakini pia nywele itatusaidia pia kwenye upande wa ukuaji hasa wa nywele zetu. Yeah, hair food ni chakula cha nywele, tunaelewana? Kama tunavyokula basi na nywele pia inataka chakula. Okay, nitapaka kwenye ngozi kabisa ya mteja hivi, umeona kwenye ngozi. Alafu tutakwenda kwenye kumasaji. Kama bado haupo vizuri kwenye kumasaji nywele ya ngozi ya mteja vizuri, lakini it's better ukamasaji kwa sababu itamsaidia pia mteja kurelax vizuri, huduma akaifeel vizuri, tunaelewana? Alafu baada ya hapo tutarudi sasa kwenye blow dryer letu kwa ajili ya kwenda kuiyeyusha sasa yale mafuta ambayo mengine ambayo haukuya massage vizuri, it's okay. Baada ya hapo mteja sasa utaangalia wewe. Either mteja wako umbane nywele, sawa. Umwache hivyo hivyo, sawa. Lakini pia jitahidi mteja akiondoka saluni awe ni mteja ambaye yuko very smart. Kwa hiyo utazifunga na uzi kama hivi ambavyo unaona. Mimi nitaenda kubana kidoti tu. Sawa? Yes, utaifunga kama hivi alafu tutakwenda upande ambaye nitaenda kukata nywele kidogo kidogo hizi ambazo nimeziacha huku. Nitakata kidogo, nitakuwa ninazilaza. Hivi nitakata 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 mpaka pale ambapo itaenda kuwa mwisho. Jamani, wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, sisi tunawakaribisha sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki, tunafundisha vitu vyote vya saluni na tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama huna idea yoyote kuhusiana na saluni kwa ujumla, tutakufundisha vizuri sana. Kama utakuwa na changamoto yoyote, una swali lolote, namba yangu ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Unahitaji product yoyote ambayo nimeitumia mimi hapa, namba yangu pia ni hiyo ambayo unaiona katika screen, au unaweza ukapitia page ya Movit Product TZ kwa kujionea bidhaa nyingi zaidi. Sawa sawa. Lakini kama kutakuwa kuna sehemu yoyote hujaelewa, unaweza kuniandikia hasa katika upande wa comment hapo chini. Naomba nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman, na usiondoke bila kugusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo una uwezo wa kujifunza kutoka kwetu sisi. Sawa sawa. Wakati naenda kumalizia kuibana nywele yangu hii, naomba nikwambie kwamba unapobana nywele kama hivi, jitahidi uwe ni mtu ambaye uko smart. Sawa, usipake jeli nyingi sana, lakini pia usitumie sijui ni kuwekeje, lakini usitumie product ambazo zitakuwa ni nyingi sana. Mwisho wa siku kazi haitokuwa smart. Kwa hiyo utabana tu nywele yako vizuri kama hivi, alafu baada hapo nitakwenda kuonyesha ile ambayo ni final touch kwa siku hii ya leo. Upande wa juu mimi nitaenda kuweka kidoti, na sio lazima sana, lakini nitaenda kubana na kuweka kidoti changu kama ambavyo nitakwenda kwenye kukuelekeza. Kwa wale ambao mtahitaji kufahamu ni product gani ambazo nzuri tunazitumia hasa kwenye kubana nywele, basi nitakwenda kukuonyesha kwa kupitia page hii hii ya YouTube. Cha muhimu, subscribe channel yetu ujifunze zaidi. Hii ni final touch. Umeona mteja wangu alivyopendeza. Anaweza kwenda sehemu yoyote ile.
Sasa mimi niseme asante kwa wewe ambaye unajifunza nasi, lakini pia subscribe channel hii upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Asante na endelea kujifunza nasi.